Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu.
Kwanza mlikuwa ni watu ambao mmelaaniwa, lakini leo mmebarikiwa. Umebarikiwa mtu wa mataifa, uwe Mnyakyusa, uwe Msafwa, uwe kabila lolote lile, wewe umebarikiwa. Mwanzo Mungu alikusudia watu ambao wangeweza kuuonyesha ufalme wa Mungu, wangeweza kuuonyesha uzuri wa Mungu, wangeweza kuonyesha picha ya kanisa halisi linavyotakiwa kuwa. Lakini kwa kuwa Israeli wamemkataa Yesu, walimpinga Yesu, aliwaambia ufalme ndio huu, sasa hivi ufalme ndio huu. Mnapoona miujiza, mnapoona mapepo yanatoka, maana yake ni ishara ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja. Israeli walikataa, na yeye akasema potelea pote, potelea pote, na achana na ninyi, lakini naenda kwa wa mataifa watakaokuwa wanazaa matunda. Mtu ambaye yuko ndani ya kanisa, anakaa ndani ya kanisa miaka na miaka, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anakaa katika wokovu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini hazai matunda. Huyo sio taifa takatifu la Mungu. Mungu atamtoa, Mungu ataachana naye, Mungu atajitafutia watu wengine, maana Mungu sio maskini wa watu. Mungu hajaishiwa. Kama Mungu aliweza kuachana na taifa la Israeli, atashindwaje kuachana na mtu? Mungu amekukusudia wewe, taifa lingine, wewe na kabila lako, wewe na hali yako. Mungu akufanye taifa teule. Mungu akufanye uzao mteule. Mungu akufanye taifa, akufanye taifa. Haleluya, haleluya. Anasema kwamba ninyi mmekuwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Yaani sifa zote ambazo angepata Israeli unapata wewe. Taifa takatifu. Israeli walikuwa Mungu amewakusudia awatumie mataifa mengine wamjue Mungu, lakini wakakataa, wakamkataa Yesu. Na Mungu ni Mungu wa viwango na utaratibu. Ni Mungu ambaye utaratibu wake watu wampokee Yesu wawe watoto wa Mungu, maana wanaompokea ndio wanaofanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Haujampokea Yesu, Mungu anatafuta mtu atakayempokea. Israeli wamemkataa Masihi Yesu. Mungu anatafuta watu wanaomkubali Masihi Yesu. Kama wewe umemkubali Masihi Yesu, wewe ni taifa takatifu la Mungu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu.